Kama tunavyofahamu kwenye exclusive interview leo tuko na Tajiri Chui, lakini upoaji ni mwingi sana umezingatiwa. Ndugu yangu, upoaji umezingatiwa sana.
Ya uhakika mwanangu, ndo kawaida yangu.
Shwari kabisa mwanangu.
Ya fresh naambia maka. Fresh mwanangu.
Vitu ambavyo tumeviona kwenye mitandao ya kijamii vikiendelea kusambaa, Ayoma tukasema si mbaya, tutoke tulipokuwepo tumtafute Tajiri Chui. Lenji bwana imeleta maneno sana kwa wasanii wenzio, wengine wamecomment vibaya, wengine wamesema hapana bwana, hichi kitu mbona dogo anaonyesha sana vitu vyake. Tajiri Chui huyu hapa anawaambia nini?
Bwana, unajua wabongo wamekalili yale maisha kwamba mtu akiwa anateseka ndo wanamuona huyo ndo mwema au mkweli, si umeelewa? Wabongo hawataki yaani ukizipata. Yaani unajua mimi bwana na tabia moja. Mimi nikikosa nikipata nashukuru Mungu. Kwa hiyo pia nikizipata lazima ni unajua tunatafuta kwa jasho letu, tunatumia nguvu, tunapambana, umeelewa? Tunaumiza ubongo, idea, si unajua ile. Lakini mwisho wa siku tunapozipata hivi lazima tumshukuru Mungu na tuonyeshe vitendo kwamba tunamshukuru Mungu. Tunazo kweli, tunazo, tunaonyesha kwa watu na watu wajue kwamba tunazo, tuna pesa kweli, sio kuigiza mwanangu.
Okay, siku ile nadhani tuko wote Sinza pale ulitumia dola kufutia gari yako, na hii watu wengi walidefine tofauti kidogo kwamba mbona jamaa kama kuna watu wako kijijini huku wana umaskini mkubwa, kwa nini anatumia pesa kufutia gari? Unawaambia nini? Kwa sababu wengine kuna vitu unawashauri wanaogopa kuvifanya. Hebu waambie leo hii hapa.
Bwana, unajua nisikilize nikwambie, cha kwanza nimekuwa nikisikia hizi skendo za mara Freemasons, pesa za majini. Lakini ukienda kwa upande wa misaada, mimi na misaada mingi sana nishaiposti. Ukienda kwenye vituo vya watoto yatima, mashule, manini, umeelewa, misikitini, makanisani, na kuna vingine ambao siviposti pia. Kwa hiyo kuna misaada mingi nishaitoa. Lakini kusemekana kwamba pesa za majini za Freemasons za nini, unajua sawa, hatukatai Freemason yenyewe, unajua hata Freemason unajua sio ni dini tu, ni imani kama imani zingine, umeelewa? Watu wamekuwa wakitafsiri labda Freemason ni watu ambao sisi tunatumia uchawi. Hapana. Mimi toka nilivyozaliwa naamini Freemason ni dini kama dini zingine. Kwa mtu anaponiambia Freemasons naonaga kwangu ni jambo la kawaida kabisa. Sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitafutaga toka miaka mingi sana. Nilikuwa na wishi, nilikuwa yani toka nilishawahi kujaribu nikiwa na miaka 15. Wakaniambia bwana, unatakiwa ufike umri wa miaka 18. Hicho kitu ndo nilikuja, kilikuwa inaniumiza kichwa kila siku, miaka 18 lini, miaka 18. Kwa sasa nilipofika miaka 19, 18 wakanikatalia, 19 wakaniambia fresh, nikasema fresh. Kwa hiyo ni jambo la kawaida mzee wangu. Yeah.
Kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ile Range, hebu waweke sawa bwana, kwa sababu inaonekana umemiliki gari ambayo imekuzidi umri na ni gari ambayo watu wengi wana dream nayo kwenye nchi hii. Hebu waambie kwa wale ambao wana wasiwasi, wana maswali, wana comment juu ya lile gari, waweke sawa.
Bwana, cha kwanza inatakiwa wazoee, kwa sababu hiyo gari mimi naiona ni gari ya pesa ndogo sana. Milioni 300 ni ndogo sana. Kwa sababu nina ndoto ya kununua. Bwana, unajua hata Diamond walishangaa. Mimi niliwashangaa sana Watanzania kwa mshangaa Diamond kanunua gari si ya milioni 700, si bilioni 1 ile. Wabongo walidiscuss sana kuhusiana na hiyo Rolls Royce ya nani ya Diamond. Lakini sasa mimi nimeanza nao chini. Wanatakiwa tu wazoee. Hii ya kwanza. Nitakuja nitachukua gari ambayo ina gharama zaidi ya ile pale. Kwa hiyo wanizoee. Maana naweza nikawaletea hata kesho Rolls Royce. Maamuzi yangu muda wote nikiamua nawaletea. Uwezo nao kuleta hiyo gari. Kwa hiyo waache tu wanizoee, wasikasirike, na hata wasanii wenzangu basi wanizoee tu. Tajiri Chui ndo maisha yake, ndo msanii ambaye yeye anafanya mziki lakini bado ako na pesa pia. Still ako na pesa ya.
Sawa, watu wengi wanasema bwana Tajiri Chui sio Mtanzania bwana, kwa sababu hata uongeaji wake nakana kabisa rafuzi ya Kitanzania haijakaa sawa. Hawa Tajiri Chui akiwasikia sijui anawajibu nini?
Mimi cha kuwajibu ni kwamba unajua sisi ndo wale watu ambao kama wanavyosema ni wakuja. Sisi si wazaliwa. Sisi tumeishi sana mikoani, sawa? Kwa wazee wakuja, unajua mtu wakuja, sisi watu ambao tumekuja hapa Dar es Salaam ndo tunapambana kuliko wale wazaliwa, si unajua? Kwa sisi ni watu wakuja ambao tumetokea mikoani huko, tumehaso. Hata Kiswahili chenyewe tulikuwa tukijui, umeelewa? Tumezoea Kiruga. Mimi ni Mtanzania halisi kabisa mzee. Mzaliwa wa Mwanza kabisa, umeelewa vizuri? Nimekaa Usukumani huko, nimechunga ming'ombe, nifahamu, umeelewa? Kwa hiyo kuhusu na hilo bwana, wala wasiwe na wasiwasi, waendelee tu kunidiscuss mimi na maisha yangu, lakini Mtanzania kabisa, Msukuma kutoka kijijini huko. Nilizoea sana Kiruga. Kama wanavyojua sisi Wasukuma ni washamba, ndio maana unakuta hata ile range wengine wananiambia bwana umepigwa, haiuzi milioni 300.
Basi kwa sababu sisi tumezoea kupigwa pigwa, mimi nasema basi ndio maisha yetu, milioni 300 imetoa, imeisha hiyo.
Kwenye moja ya posti yako nimeiona kwenye status yangu hapa, mbona umeposti nyumba milioni 900 usiku wa jana, nikasema hapana, nikikutana naye ndugu yangu niweze kumuuliza ile nyumba iko wapi na ina thamani ya hiyo milioni 900 au ndo kama vile unavyosema kwenye range umepigwa ndugu yangu?
Hiyo kwa sababu sijainunua, nimeanza nayo toka chini, ilipoanza kutoka kwenye msingi mpaka imefika pale lenta wapi, umeelewa? Ni gorofa hilo, nitalionyesha full, nilionyesha tu kwa ndani, sawa. Hiyo nyumba iko Jogoo hapo Mbezi Beach. Yeah, nitawaonyesha pia, nitawaprove wa Tanzania. Kidogo kidogo nitawaonyesha mpaka TV ninayotumia, mpaka kitanda. Kwa hiyo wazoee tuendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Yeah.
Tajiri Chui yuko active sana. Kila siku unaweza ukamkuta leo ana jambo hili, Tajiri Chui ana jambo hili. Umekuwa ni mtu wa mwendelezo wa mambo mbalimbali ambayo kwenye maisha yako unayaishi. Unahisi hichi kinasaidia vipi kwenye maisha ya Tajiri Chui na kinasaidia vipi mziki wako? Kwa sababu tunaamini pia kile ambacho unakifanya kina uwezo kuwa na negative impact na positive impact.
Hakuna kitu ambacho kinakuwaga na positive peke yake. Unajua hata mashabiki, unaweza ukawa na mashabiki ambao wanakukubali na wasiokukubali, lakini ukiachia kazi hata wasiokukubali lazima wataangalia kazi yako. Kwa hiyo kwenye maisha haya mwanangu, usiangalie tu wewe uwe na positive comment, positive comment. Negative comment pia zinakusaidia wewe kupush kazi zako ziweze kwenda katika maisha yako. Kwa mimi siogopi, sijui huyu atasema negative, siku na positive. Imradi tu mimi maisha yangu nayoishi ni yako lili. Umeelewa vizuri, mali nazo, maisha nazo, pesa nayo, basi watakaoishi kufanya nao kazi nitafanya nao kazi. Uzuri mimi sio mtu wa kujisikia mwanangu. Mimi sina dharau na huwa sipendi kujisikia. Lakini mtu akinichokoza kweli najisikia. Ndio maana nimepasua iPhone yangu pale 14 haina muda mrefu. Ile iPhone nimeinunua milioni 5 keshi, lakini nimeamua kuipasua pale niachane nayo. Ili kumprove tu kijana kwamba yeye maisha anayoishi hajafika ile level, kwanza atafute kwanza ila kununua simu iPhone 14 kwanza. Sababu mimi hivyo vitu kama vile ni kwangu ni vya kawaida. Sababu nilikutana na comment, bwana tajiri mbona ameshika iPhone Pro Max 11 11 ile. Watu nikaona kumbe nikifanya interview nimeshika iPhone 11 hivi watu wanajua labda ndio simu ambayo naitegemea kwa maisha yangu. Sawa. Sasa leo nimewaprove, sijawahi kuwaonyesha hiyo iPhone 14. Nimewaprove tu kwamba nimeitoa kwenye gari nimeenda kuipasua. Yeah, tuone comment wanasemaje pia. Yeah.
Sawa bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Kwa pamoja sana Maka. Yep.